Iga ufe ndio msemo wa Swahili. Watu wengi huonekana wanapenda sana kuyaishi maisha ya watu wengine, wakati uhalisia wa maisha yao ni vitu viwili tofauti. Viumbe wenye tabia hii si wengine bali ni wanawake. Wanapenda kutafuniwa kisha wameze. Tena kwenye swala la kubadili muonekano ndio usiseme, ili mradi amvutie bwana fulani. Tumezoea kuona baadhi ya watu wenye rangi nyeusi kujibadili rangi ya ngozi zao kwa kujichubua ili wawe weupe, tena warembo. Lakini cha ajabu, hiyo ni tofauti kabisa kwa mwanamama Martina Big, raia wa Ujerumani ambaye ni mrembo, nywele zake ndefu, midomo yenye rangi ya pinki na macho yake legevu. Alichukua uamuzi wa kubadili rangi ya ngozi yake kutoka kuwa mweupe hadi kuwa mweusi, pia muonekano wa matiti yake makubwa, jambo ambalo limeushangaza ulimwengu wote. Martina Big alizaliwa tarehe 17 Mei 1988, mwenye asili ya Caucasian. Pia Mungu alimbariki ukubwa na urefu wa asili. Alipokuwa mtoto, mara nyingi alipenda kucheza na midoli aina ya watu, yani dolls Barbies. Alivutiwa sana na muonekano yao, ambapo ana nywele zao ndefu na za kupendeza, pua ndogo na midomo mizuri, nguo zao za rangi ya waridi. Na hata katika ujana wake alipenda kuvaa mavazi ya rangi waridi na vitu vya thamani, kwa sababu alikuwa na ndoto za kuwa mwanamitindo. Biggie alisoma katika shule ya sekondari ya upili na kuchagua somo la hisabati na sayansi. Akiwa na umri wa miaka 17 alikutana na mpenzi wake wa maisha ambaye ni Michael, wakiwa wanasoma darasa moja. Akili ya Biggie ilianza kuutambua uzuri wake baada ya kuambiwa yeye ni mzuri na anapaswa kuwa mfano wa picha, maneno ambayo kila mwanamke hutamani kuyasikia kutoka kwa yule aliyemkabidhi mtima. Lakini wakati wa likizo, Martina alienda huko California. Wakati anaenda kujivinjari, alifuatwa na skauti wa mtaani na alimwambia, "Wewe ni mzuri." Martina aliondoka pale akiwa na furaha isiyo na kifani iliyotawala moyo wake. Martina na mpenzi wake walipokea diploma katika shule ya upili, wakati shirika la ndege katika mkoa wao lilikuwa likitafuta wafanyakazi wapya wa ndege. Yeye na mpenzi wake waliomba kazi hiyo na wote waliweza kupata mafunzo. Michael kama rubani na Martina kama mhudumu wa ndege. Baada ya miezi mitatu, yeye na mpenzi wake walifanikiwa kumaliza mafunzo hayo. Martina aliajiriwa, lakini huku Michael baada ya miaka miwili ndipo alipoajiriwa kwenye ndege hiyo hiyo. Aprili 2009, Biggie alianza kusafiri kwenda Ulaya na kufanya ziara za kupiga picha mara kwa mara. Ilipofika mwaka 2012, Martina aliacha kufanya kazi kama mhudumu wa ndege. Ndoto yake ya kuwa mwanamitindo ilitimia na taratibu alianza kuvutiwa na muonekano wa ngozi nyeusi. Mwaka 2017, Martina alianza kuchoma sindano za kubadili rangi ya ngozi yake hadi kufikia rangi nyeusi. Akichoma sindano nyingine za kuongeza matiti yake ili yawe makubwa kwa kuamini kuwa atakuwa na muonekano wa Kiafrika, na alibadili nywele zake na kuzifanya ziwe ngumu na nyeusi. Baada ya hapo, aliwaruhusu wapunguze pua yake, kupanua midomo na kubadilisha meno yake ya mbele ili kuunda tabasamu nzuri na mwanana. Martina alichoma zaidi ya sindano 20 kwa mujibu wa daktari wake. Lakini pia daktari wake alisema kutokana na sindano alizochoma anaweza kupata mtoto mwenye rangi nyeusi. Baada ya kukamilisha jambo lake la kupata ngozi nyeusi kwa furaha, ilipofika 2018 Februari, Martina alisafiri kwenda Kenya na kuishi huko na makabila ya Wamasai na Samburu. Mchungaji wa eneo hilo alimbatiza kuwa mwanamke wa kweli wa Kenya na anatambulika kama raia wa Kenya baada ya kupewa uraia wa nchi hiyo, huku akipewa jina la Kiafrika ambalo ni Malkia Mkubwa. Na kwa sasa Martina Big, vitabu vya historia haviwezi kuacha kuandika maisha yake, na ulimwengu mzima unamtambua kama mwanamitindo wa Ujerumani na mwigizaji anayejulikana kwa upandikizaji wake mkubwa wa matiti na kuwa na rangi ya ngozi nyeusi. Biggie alijitambulisha kama mweusi ingawa hana asili ya Kiafrika na anapenda muonekano wake mpya wa Kiafrika. Wanahabari wa Marekani wamekuwa na maswali mengi zaidi kuhusu uamuzi wa Biggie kubadili muonekano kutoka kuwa mtu mweupe na kuwa Mwafrika, kwani ni kitu ambacho kimeushangaza ulimwengu na bado kinazidi kuushangaza ulimwengu. Lakini cha ajabu ni kwamba Martina Big anajisikia fahari zaidi kuwa na muonekano wa Kiafrika.